Kabisa napenda kusema kwamba leo ndio tunahitimisha darasa yetu hii ya tafsiri ya Qur'an. Panapo uhai na majaliwa, insha Allah tutaelezana katika vipindi vitakavyofuata. Sheikh, tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه حق قدره بمقداره العظيم. يا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واهد قلبي وسدد لساني بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث والتمسك بكتاب الله تعالى وسنة رسوله محمد صلى الله عليه وسلم والدعاء إلى الخير والدلالة على الهدى ابتغاء مرضات الله تعالى وثواب وكل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره وإما ينسينك الشيطان فلا تقعد بعد الذكرى مع القوم الظالمين. Ndio aya hiyo kweli? Narudi nyuma. Ni wa huwa alladhi anzala minas samai maa fa akhrajna bihi nabata kulli shay'in fa akhrajna minhu khadira nukhriju minhu habban mutarakiba wa minan nakhli min tal'iha qinwanun daniya wa jannatin min a'nabin waz-zaytuna war-rummana mushtabihan wa ghayra mutashabihin unzuru ila thamarihi idha athmara wa yan'i inna fi dhalikum laayatin liqaumin yu'minun. Hiyo ni 99 Al-An'am. Mashaallah, ni 99 Al-An'am. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuonyesha ufundi wake katika kuzungumza. Zamani alipozungumza kwamba yeye ndiye aliyewaleta viumbe wanadamu hapa ulimwenguni, anaendeleza maneno yake kwa kuonyesha kwamba yeye ndo anaowaruzuku hao wanadamu hapa duniani. Anasema wa huwa alladhi, na yeye Allah ndiye ambaye anzala minas samai maa, ameteremsha kutoka mawinguni maji. Yani yeye ndiye anayeteremsha kutoka mbinguni maji ya mvua haya. Yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndo anayetuletea kwa ajili ya kazi gani? Asema fa akhrajna bihi, tukatoa, kwa maana tukaotesha kwa maji hayo, Nabata kulli shay'in, sawa, manake mimea ya kila aina ya mazao. Tukaotesha kwa maji hayo mimea ya kila aina ya mazao. Asema Allah subhanahu wa ta'ala, fa akhrajna minhu, tukaotesha kutokana na hiyo mimea khadhiran, mimea ambayo ni ya kijani. Fa akhrajna minhu, tukaotesha, tukatoa, tukaotesha kutokana na hiyo mimea khadhiran, mimea ambayo ni ya kijani. Halafu nukhriju minhu, tukatoa katika hiyo mimea ya kijani habban mutarakiba, tumba zenye kupandana. Habban mutarakiba, tumba zenye kupandana. Yarkabu ba'dhuhu ba'dha kasanabili lhintati wa nahwiha. Asema hapa kama yale mashuke ya mtama na mfano wake, sawa. Kuta kuna tumba zimepandana zimeshikana, sawa. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza vitu vikubwa sana. Sema wa huwa alladhi anzala minas samai maa, yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye ameteremsha kutoka mbinguni maji. Halafu asema fa akhrajna, katika kitabu cha tafsiri asema fihi iltifatu anil ghaiba, hapa kuna kugeuka kuacha dhamiri ya mbali kuja katika dhamiri ya mutakallim. Anzala, dhamiri ya mbali ni fiili madhi ambayo failuhu, mtendaji wake yuko mbali, si ndio? Anzala. Halafu asema fa akhrajna, tukaotesha sisi. Hapa fa'il ni mutakallim, mimi ndo nikaotesha. Maanake swala la kuotesha ni la kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, kama tulivyozungumza katika darasa zilizopita. Mkulima yeye akishamaliza kuweka mbegu na kutiatia labda mbolea na nini, hana jengine analoliweza pale, uwanja wote unakuwa ni wa kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa asema fa akhrajna bihi nabata kulli shay, tukaotesha kwa maji hayo mimea ya kila aina ya mazao. Pia tumeeleza hapa, sema bihi ay bil mai, kaotesha kwa maji, nabata kulli shay'in yambutu, kwamba mimea ya kila kinachoota katika mazao. Halafu fa akhrajna minhu, hapa anaanza kutueleza sayansi mpya kabisa ya kilimo. Tukaotesha kutokana na hiyo mimea khadhira, vitu ambavyo ni vya kijani, ai bimaana akhdar, tukaotesha vitu ambavyo ni vya kijani. Sasa mimea ya kijani ni mingi sana, lakini tukizungumza tu kwa ujumla wake ni kwamba hiyo chani kiwiti katika mwili wa mwanadamu ni kitu cha msingi.
Mwili wa mwanadamu kunahitajika pia vile vile kuwe kuna chuma ili aweze kuishi. Mungu amejalia pamoja na vitu vingine, hii chanikiwiti inampa chuma sana mwanadamu katika mwili wake pamoja na vitu vingine. Ingawaje sisi katika mitazamo yetu kula mboga za majani ni kufeli ama kufilisika. Mtu yuko radhi aende akanywe gongo, achome kuanzia mdomo wake mpaka utumbo wake, lakini sio kula mchicha au matembere au spinach au majani ya aina yoyote. Allah anasema nukhriju minhu, tukatoa kutokana na hicho kijani ama hayo mazao ya kijani, tukatoa kutoka katika mazao hayo haba mutarakiba, tumba zenye kupandana, punje zile zenye kupandana. Na hapa Sheikh anatuambia yarkabu ba'dhu ba'dha, napanda baadhi yake kuipanda baadhi nyingine. Tunaambiwa kwamba kasanabili hinta, kama yale mashuke ya mtama, mchele, ngano. Kuna tumba zile ambazo zinakuwa nyingi katika shuke moja. Hapo amezungumza kuhusiana na mazao yale yanayotambaa ama mimea ile inayotambaa. Sawa. Sasa anakuja kuzungumzia mimea ambayo kwamba ni miti inayosimama. Ndio asema wa minan nakhali, na kuna katika mitende. Anazungumzia sasa miti inayosimama. Sawa. Min tal'iha, katika yale makole yake. Min tal'iha, katika yale makole yake. Kuna katika mitende katika yale makole yake. Sema makole hapa, makole. Makole wako watu wataelewa na wanaweza wakaelewa tofauti na muradi wa Qur'ani. Lakini tukisema min tal'iha tukatafsiri moja kwa moja katika nasema shina lake. Tuachane na habari za makole. Hapo ndo utamsoma Mwenyezi Mungu anachotaka kukisema vizuri. Hii mitende hii, kuna mitende ambayo katika tali katika lugha ya Kiarabu kama Bashir anasema ni awwalu ma yakhruju minha, awwalu ma yakhruju minha ni kile cha kwanza kinachotoka, kile cha kwanza kinachotoka pale kwenye, sawa, kinachotoka pale tunasema kwenye ile mbegu, kile kinachotoka pale kinachoanza ndio ni tali. Sawa. Sasa katika hii mitende kuna mitende ambayo katika Au tunasema tafsiri nzuri katika anakusudia hapa ni kile kigogo chenyewe kinachobeba, kitakachobeba zile tunda baadaye. Kile kigogo kile ambacho ndo kitakachobeba na kustawisha zile tende. Sawa? Hii mitende, kuna mitende ambayo vigogo vyake ni kinwan, ni kigogo chenye kupandana sehemu na sehemu nyingine. Ni kinwan, ni kigogo chenye kupandana sehemu na sehemu nyingine. Daniyatun ay qaribun ba'dhuha min ba'd, yenye kukurubiana baadhi yake kukurubiana na baadhi na baadhi nyingine. Lakini pia wajannatin, na tukaotesha kwa maji hayo mabustani, min a'nabi, ya mizabibu, wazaitun, na matunda ya zaituni, warumman, na matunda ya komamanga, mushtabihan, hali ya kufanana majani ya miti hii ya mizabibu, mizaituni na mikomamanga, wa ghaira mutashabihi, na hali ya kuwa si yenye kufanana matunda yao, fanana majani lakini hayakufanana matunda. Mungu asema undhuru, hebu tazameni, ya mukhatabuna, enyi mnaoambiwa, nadhara atibari, kutazama kwa mazingatio, ila thamari, kutazama matunda yake miti hiyo, idha athmara, wakati yanapodhihiri hayo matunda, ay awwal ma yabdu kaifa huwa, wayani, natazameni kwenye kuiva kwake, wayanihi ay nadhijihi idha adraka, tazameni kuiva kwake pindi yakikomaa, kaifa yaud, namna gani anakuwa ni madhubuti. Inna fi dhalikum la ayatin, hakika mna katika kuota na kustawi mazao hayo yaliyotajwa mna dalili nyingi dalalati ala kudrati taala, zenye kufahamisha juu ya uwezo wake Mwenyezi Mungu alikuwa ametukuka, ala albathi wa ghairihi, juu ya kufufuliwa na mambo mengine. Lakini liqaumi yu'minun, kwa watu wanaoamini. Naam, sasa tujifunze yale tunayofundishwa kutokana na aya hizi. Sehemu ya kwanza ya hizi aya ama ya aya hii kuhusiana na ekolojia ya mvua. Hii ni maarufu sana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye kuimiliki na ni katika mambo ya ghaibu, na sisi tunaendelea kusisitiza kwamba mvua ni katika mambo ya ghaibu. Hatusemi kwamba wanasayansi wasisikilizwe, wataalamu wa hali ya hewa wasisikilizwe, au ushauri wanaotoa usizingatiwe. Hatusemi hivyo. Tunasema wasikilizwe, ushauri uzingatiwe, lakini mafatihul ghaibi khamsa, kuna mambo ya ghaibu matano Mvua ni moja katika mambo ya ghaibu. Yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio mwenye kuotesha mvua, ama ndio mwenye kuteremsha mvua, ndio mwenye kuteremsha mvua. Hayo jitihada za binadamu kwamba bana kuna mvua kubwa itanyesha, watu wataelea, nyumba zitachukuliwa na maji. Sawa, wanadamu wametakiwa kufanya juhudi na kuheshimiana katika hizo professional. Watu wa mamlaka ya hali ya hewa wakituambia kuna mvua kubwa inatarajiwa, sio kwamba tuwapuuze, tusiwasikilize, lakini tunatakiwa tuelewe imanan wa yaqina kwamba masala ya mvua haya ni ya watu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Suala la makulima, tukisoma hiyo fa akhrajna bihi nabata kulli shay'in fa akhrajna minhu khadira nukhriju minhu habban mutarakiba wa minan nakhli min tal'iha qinwanun daniya wa jannatin min a'nabin waz-zaytuna war-rumman. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuzungumza kuhusiana na masala mazima ya ukulima. Sisi kama Waislamu kuhusiana na masala ya ukulima ni mambo katika mambo ya kiibada, ni mambo katika mambo ya kiibada. Katika hadithi imekuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, uhruthu liduniyaka kaannaka taishu abada, lima kwa ajili ya dunia yako kama vile wewe utaishi milele. Kwa fiili amri, uhruth liduniyaka kaannaka taishu abada, lima kwa ajili ya dunia yako kama vile wewe utaishi milele. Hii ni amri kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anawataka Waislamu wajishughulishe, na anataja business kubwa sana ya kilimo, kwamba watu watakiwa walime. Hapo kale ilikuwa kilimo mpaka kina kampeni yake kwamba jembe alimtupi mtu, mkulima halali njaa. Kulikuwa kuna maneno mazuri mengi sana ya kuwashawishi watu katika kilimo. Watu wakabaki kwenye kilimo, watu wakalima kama Qur'ani inavyoagiza. Vyakula vikawa ni vingi, watu wakawa wala hawali vyakula bandia, afya zikawa ni nzuri na maisha pia yakawa ni mazuri sana. Lakini baadaye watu wakaja wakaachana na masala ya kilimo, watu wakaingia kwenye mambo mengine, watu wakaanza kutafuta maisha ya shortcut. Kila mmoja anataka alale maskini amke kuwa ni tajiri, tena tajiri wa kupindukia, tajiri wa kutajwa, jambo ambalo ni hatari sana. Kwa hiyo zikaanza biashara za kitapeli, ubazazi, udalali, kila mmoja mjanja. Watu wote wakaingia mijini, watu wakatoka mashambani. Matokeo yake chakula kikatokomea. Alafu kila mtu analalamika, siku hizi vyakula ghali bwana. Vyakula vinunuliki bwana, mchele bwana ununuliki bwana. Sasa viko wapi hivyo vyakula, vitatoka wapi? Na sote tuko huku huku mjini. Sote tuko huku mjini, hakuna anayelima. Haya mahindi yatatoka wapi? Huo mchele utatoka wapi? Maharage, watu wamefunga Ramadhani tunamaliza zimebaki siku moja tu na siku mbili. Maharage ndio ilikuwa chakula cha maskini na chakula cha kambini. Mwaka huu maharage yamekuwa ni chakula cha matajiri, hayanunuliki. Maharage na dhahabu sawa sawa. Mtihani mkubwa sana. Watu wafunga Ramadhani kwa machungu na maumivu makubwa na ughali wa thamani, watu hawaelewani. Hakuna futari jioni. Zile futari ambazo zilikuwa ziwe za maskini zote haziwezekani. Si unga wa sembe ambao watu watapika ugali wa daku haununuliki, Au ukorogwe uji, watu wale maharage na uji haununuliki, kwa sababu watu tumekosa kuizingatia Qur'an, watu wameacha kulima. Mtume sallallahu alaihi wasallam alienda mbele katika kushawishi watu waende katika kilimo, mpaka akatuambia kwamba ma min ahadin yagharisu gharsan au yazra'u shajara fa akala minhu bahimatun au tayrun au hayawanun au insanun illa kana lahu sadaqa. Angalia, Mtume anatushawishi kwenda katika kilimo. Hakuna mtu yoyote atakayelima shamba au atakayepanda zao la aina yoyote au mti wa aina yoyote, fa akala minhu insan, wakala katika mazao ya lile shamba alilolima yeye, akala mwanadamu mwenzake, au bahima au akala mnyama, au hayawanu au akala mnyama mwingine yoyote, au tairu au ndege, illa kana kasadakati, ndio aya sema hivi, isipokuwa kitakuwa kile kilicholiwa ni sadaka yake yeye. Kwamba kama wewe wataka uandikiwe thawabu za kutasadaka sadaka nyingi, basi jiingize katika ibada ya kulima, uwe mazao yako unawauzia watu, yani watu wanapata chakula kutoka shambani kwako. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatushawishi kwenda katika kufanya kazi ya kilimo, kazi ambayo tumeikimbia. Kila mmoja wetu hataki jembe. Sasa maisha yamekuwa ni magumu. Akaenda mbele zaidi kuliko hapo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi sahihi, man ahya ardhan maita, mtu yoyote atakaye kwenda kulilima pori mfu, pori ambalo ni mfu, ardhan maita, mtu yoyote atakaye kwenda kulilima pori ambalo ni mfu. Pori mfu ni lile eneo lililotelekezwa lisiloendelezwa, limeotaota manyasi ya ovyo, manyoka yako humo manini, hakuna mazao ya maana yaliyopandwa pale. Mtume anasema kana la, ardhi hiyo itakuwa ni ya kwake, amilikishwe, sheria imempa. Yaani wewe sehemu kama unataka sehemu iwe ni ya kwako, basi ni wewe kwenda kuiendeleza. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asa kwenda kuendeleza pale ni wewe kulima. Fanya nini? Kulima. Na maneno mengine mengi sana yanayoshawishi watu kwenda katika swala zima la kilimo. Wenzetu waliopita walielewa, ikawa fahari na heshima ya mtu ni kuwa ana shamba. Bwana wewe konde yako iko wapi? Kiunga chako kiko wapi? Watu wanavyosalimiana. Ah bwana, liko huko kiungani kwangu huko. Yaani maana yake liko huko nako limalima huko, ndio sikuonekana siku mbili tatu zote hizi. Ah basi bwana, wewe ulikuwa una dharura bwana. Ulikuwa uko kwenye jambo la maana. Lakini sasa hivi watu wote wamekaa kwenye mwarobaini chini wanacheza bao la kete, wanasubiri watu watakao tafuta vyumba au wanaotafuta nyumba za kununua au wanaotafuta spare za magari. Mtu yeye hana duka hapa Lindi, mtaa wote wa Lindi wala Kariakoo yote, hana duka, hana mali, hana mzigo. Lakini akiamka asubuhi kauramba, anakuja kukaa kwenye benchi, anamtafuta mtu mgeni aliyekuja kutafuta spare hapa. Ah, maana naulizia injini ya Isuzu. Ah, unataka ya Italia au ya China? Nazo mimi za Italia kama saba, kuna moja kali sana nazo mimi. Sasa ukimtizama wewe mwenye injini za Italia washangaa, wana injini kweli huyu? Haya bwana, nataka basi nisubiri dakika mbili hapo hapo, usinyanyue mguu kwenda kulia wala kushoto, nisubiri na kuletea injini zote hapo uchague. Huyo anaenda kwa watu wanauza injini, Bwana, leta hizo injini. Kwa hiyo bei gani, bei gani? Laki tatu tatu. 300,000. Haya, subirini 300,000 zenu. Anakuja nazo kwa yule mkulima pale, anatafuta injini ndiye akalime huko. Ambia haya, injini hii 1,000,000 na hii 1.5 milioni. Yule mgeni maskini anambia basi mimi nataka hii, punguzie, chukua hii kwa milioni. Anapewa milioni pale, anatia mfukoni, anampa mwenzake injini, anaondoka. Yeye anakwenda kupeleka 300,000 kule, kabaki na 700,000. Mjini aondoki mtu bwana. Nani sasa hivi anacheza? Zamu yangu hapo. Shekhe, wewe ni mwizi tu. Wewe ni mwizi, wewe umefanya biashara haramu. Wewe ni dhalimu kama wanaodhulumu wengine wowote. Usije ukajitoa ukajiona kwamba wewe ni mstaarabu na kwamba wewe uko sawa. Wewe ni dhalimu. Nakula mali ya dhuluma. Mali ya dhuluma haimuendelezi mtu, haimnyanyui mtu, haimkomboi kwamba utoke hapo uende. Hapana, iweke hiyo biashara ikae vizuri, ikae sawa sawa, isafishe hiyo riziki yako iwe ni nzuri. Mwambie huyo mwenyewe mwenye injini yake, e bwana, hii injini bwana, wewe wauza shilingi 300,000, mimi utanipa nini nikikupelekea hii, nikikuuzia huu mzigo wako kwa mtu? Ah bwana, wewe kauze 350,000, 50,000 itakuwa ni ya kwako. Nenda kauze 350,000, chukua ile shilingi 50,000 ya halali, ile itakuendeleza kuliko maelezo mengine. Yaani wewe utakuwa umekula riziki yako ya halali, wala hauna ugomvi na mtu, wala huna ugomvi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umeisafisha riziki yako. Si umemwambia ukweli? Eh bwana, mimi naye mtu atakwenda kununua hii mali yako umeiweka hapa. Sasa mimi nitapata nini nikimpelekea? Ah, kwani wewe unataka upate nini hapo? Ah bwana, mimi hapa maana yake ukiuza hiyo katika 300,000 mimi napata 30,000. Wewe unataka upate kiasi gani? Ah bwana, na mimi nataka 30,000. Akamuuzia 330,000, tukubaliane mimi na wewe. Kamuuzia 330,000. 30,000 chukua wewe. Maana yule ndo Rabbul Mal, yule mwenyewe mwenye ule mzigo yule ndo anaitwa Rabbul Mal, ndo mwenye mali yake. Kwa hiyo utakapouza kwa thamani yoyote, uelewe kwamba ile thamani ni haki yake yeye mwenyewe Rabbul Mal, yule mwenye mali yake. Kiuza nyumba yake milioni 300, ujue mwenyewe ndo mwenye hela hiyo milioni 300, hata kama hajui. Hata kama ukwambia hiyo nyumba niuzie milioni 40. Halafu ukaiuza milioni 300 na ukapata kwa mdomo wako unaweza kuelewesha mtu. Lakini hizo milioni 300 sio zako, ni za nani? Rabbul Mal, mwenye mali. Nenda nazo bana, zile hela zako hizi hapa. Ah, umeuza kiasi hicho eh? Mbona kiasi kikubwa sana namna hiyo? Ah, sasa kama hutaki basi, lakini ndio kashanunua na kaondoka. Lakini kitu kingine nacho, utamuuzaje mtu kitu ghali kweli kweli na nini? Wewe ndo maradhi tunayoyaona, ndo matatizo makubwa yaliyoingia katika uchumi. Lakini yote hayo yamesababishwa na watu kukimbia kilimo. Watu hawako katika kulima. Sasa watu wamekuja mjini hapa, kila mmoja jicho limemtoka, aweza kuuza hata mtu. Acha hiyo injini ya Isuzu. Hata mwenye injini mwenyewe pia anauzwa pale dukani. Bwana, na yule mwenyewe pia pale anauzwa yule, simuone vile. Namuuza pia yule. Ngani mtu anapata hela tie mfukoni, akiondoka pale jicho limemtoka. Haya, mfate basi mtu mpaka mwisho ukamwona analala wapi na anakula nini na maisha yake yakoje. Wallahi utachoka. Ah, huyu bwana ndo huyu juzi aliuza akapata milioni 80, huyo analala kwenye boksi namna hii. Yaani wewe sehemu anayolala wewe huwezi kukaa hata dakika 5, acha kulala mpaka kesho. Kwamba ndo kadumbukia huyu mwenyewe analala. Wewe ukiamua ukae dakika 5 tu majasho yatakutoka, nguo utavua. Haya watukufu wa Islam, sio maisha na huo sio Uislamu. Sisi ni watu wa imani, tuna miongozo kama hii Qur'an. Angalia Qur'ani leo hapa yatuzungumzia sisi habari ya kilimo, yaani tulime tupate mazao, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza ile science yote ya makulima kwamba mvua inahitajika, ardhi safi inahitajika, mbegu na namna mbegu zako zitakavyokuwa zinastawi na kunawiri. Hapa Mwenyezi Mungu anakushawishi wewe ulime ili utoke katika maisha yako haya. Lakini Mwenyezi Mungu anaenda mbali zaidi, anakutajia mazao ya kimkakati, mazao lulu. Lima mitende, lima mizabibu, lima mikomamanga, lima mazao ya biashara, lima mazao ghali, lima haba mutarakiba, mazao ambayo yanazaa tumbatumba za chakula zinazoliwa na zile tumbatumba zinakuwa ni kwa wingi, ili lishe kwa jamii iwe ni nyingi, lakini na wewe upate income ya kuweza kujikimu. Ndio logic ya Qur'an. Sio kwamba Mwenyezi Mungu anaeleza hivyo kwamba ni tusome tu hapa tuhitimishe, siku mtu kafa tufunike juzuu tule ubwabwa tuondoke. Maana sasa hivi Qur'an imebaki kwenye hitima. Maneno makubwa kama haya unakwenda pale kwenye hitima unayasoma, unapewa shilingi 100 na ubwabwa. Sasa hitima yake ilikuwa nzuri bwana, nimepata 100 yangu ya kusoma Qur'ani. Ujumbe huu Mwenyezi Mungu anautoa, watu waende wakalime. Wewe umechukua nini katika ujumbe huu? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza mazao ya kulima ambayo tutapata fedha. Mara unasikia watu huko wameuza shamba. Ah bwana, lile shamba bwana bora liuzwe bwana, sababu hakuna lolote sijui nani. Watu wameuza shamba, wamegawana pesa Waislamu. Huyu kapata milioni 15, sio milioni ngapi. Haya, anaenda kuzifanyaje? Anaenda kutafuta mwanamke, anakaa naye siku mwezi mmoja, kafilisika. Shamba kule kijijini hamna hela, huku mjini zimemalizika, anakuwa dalali. Watoto wanategemea wewe dalali. Anakuwa dalali, anakuwa msanii mtu. Yaani watu wote wanatisha namna hiyo. Mtu ukimuona unaogopa kwamba huyu atanifikisha salama kweli au ataniuza huyu. Watu wameuza mashamba yameisha, sasa watu wameanza kuuza majumba ya urithi mjini hapa. Yameuzwa majumba ya urithi yameisha, sasa hivi kunauzwa nyumba za wakfu na nyumba za wasia. Mtu mmoja kaeka wakfu wa madrasa, sio kaeka wakfu wa msikiti. Watu wanaanza kuja kutafuta namna sasa ya kwanza kuuza ile. Hawana kitu sasa watu. Hawana kitu. Wenzetu wa mkono wa kushoto watu wanalima matikiti maji, watu wanalima sijui mazao gani, watu wanalima nini? Watu wanalima mazao kweli kweli, wanauza, wanakula, watu wanaendelea. Jamii ya Kiislamu imenasa, watu wamekaa. Na wengine wako huko huko kijijini, mtu kakaa na shamba namna hii analitazama tu, hata kuchukua na mkono hamna. Akwambia hapa bwana kuoti, mvua zenyewe ziko wapi? Shida sijui nini. Hizi aya zinatoa announcement, tangazo kwamba, na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi moja anasema utlubul ghina fi khabaya al-ardhi, tafuteni utajiri katika maficho ya ardhi. Hii hadithi pia ni ya kilimo. Tafuteni utajiri katika maficho ya ardhi. Kwa katika ardhi ndiyo kuna madini, watu wachimbe watapata madini, lakini katika ardhi ni kilimo, watu walime, watu ndio watakapopata utajiri. Utajiri huu mwingine wote huko ni wabandia, ni wa muda. Lakini ukiwekeza katika kilimo wewe uko vizuri sana. Ni ibada kubwa, ni ibada kubwa. Mpaka Uislamu umekuja na ajira ya mambo ya umwagiliaji. Katika fiqhi madrasa sisi tumesoma kuna mlango waitwa babul musaqati, si ndio? Babul musaqati, huu ni mlango wa ajira ya umwagiliaji wa mashamba, kwamba watu watakiwa waajiri watu kwa ajili ya kazi ya umwagiliaji na uendelezaji wa yale mashamba, upalilizi na kadhalika. Yani huo ni katika fiqhul muamalati, ni somo unasomeshwa, lakini yanabaki katika vitabu na hayaingii kwenye maisha ya Waislamu.
Ukulima ni umaskini, yani imekaa katika Uislamu wasema ukulima ni njia ya kujikwamua kiuchumi. Sisi twaupiga picha ukulima kwamba ni maskini, yani mtu akianza kulima tu kashafilisika, maskini huyo. Sasa ndo tunakula kuku wa plastiki, michele ya mipira, tunakula vyakula havieleweki. Mtu akifa baada ya dakika 5 ananuka mzoga mwingine unasingiziwa. Yani lazima uzikwe tu, ukifa hapo hapo ukazikwe, la sivyo watu hawataelewana, mtaa mzima utakalika. Kwa nini? Kwa sababu tunavyokula tunakula vitu ambavyo havieleweki, tunakula vitu ambavyo havieleweki, na lazima tule vitu ambavyo havieleweki, mataka mataka, kwa sababu watu hawalimi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema ndani ya haya aliyoyaeleza mna alama nyingi za kufahamisha uwezo wake, na mimi nataka ni tuishie hapo. Lakini liqaumi yu'minun, Mungu anazungumza na waumini, akili za imani ndio anazungumza nazo, hazungumzi na akili yoyote, anazungumza na akili ya muumini. Kwa Mwenyezi Mungu atujalie kuwa katika waumini, haya yaingie katika akili yetu. Sehemu ya pili ya darasa letu ni kuhusiana na ibada ya zakatul fitri. Qala Allahu Ta'ala, qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, qad aflaha man tazakka, hakika amefaulu mwenye kutoa zakatul fitri, wa dhakara isma rabbih, na akalitaja jina la Mola wake kwa kuleta takbira zaidi, fasalla, na akaswali swala ya Idi al-Fitri. Kwa mujibu wa Qur'ani hii ni kwamba kutoa zakatul fitri ni wajibu, na huo ndio msimamo wa maimamu wote wanne. Zakatul fitri ni wajibu kuitoa,